Habari yako mtabiri mkuu?
Salama kabisa na karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu.
Ndio.
Karibuni sana, nataka niwasikilize leo, mnataka tuzungumzeni. Karibuni sana.
Leo tumefunga safari, tumekuja tufanye mwendelezo wa vipindi vyetu vya elimu kuhusiana na herufi.
Ndio bwana.
Tulianza herufi A, B, C, D, A, E na leo tupo herufi F.
Ndio.
Tumekuja hapa utueleze mtu mwenye herufi F ni mtu wa aina gani, ni mtu mwenye bahati gani, afanye kazi gani, aoe ama aishi na nani. Karibu sana mtabiri mkuu.
Asante sana.
Ndio.
Leo mnataka tuzungumze herufi F baada ya kuzungumza herufi A, B, tumeizungumza C, D, E.
Ndio. Ndio.
Sasa mnataka tuzungumze F.
F.
Umenikumbusha shule.
Ndio.
Shule tulikuwa tuna wimbo wetu ile tunaimba A B C D E F G H I J.
B, C, D, F, G. Ndio.
Sasa ule ni mpangilio wa herufi zilivyopangwa.
Ndio.
Zile sio kama zimewekwa wekwa tu. Ile ina maana kubwa sana.
Zimewekwa wekwa, ndio.
Na ndio maana unaona hapa tunazungumzia F. F ni herufi ya sita katika mlolongo wa herufi 10 herufi 26.
Ndio. Ndio.
Yenyewe hii ni ya sita sasa. Umeona? Na hapa tunazungumza watu wenye herufi F, lakini hata kama umezaliwa tarehe 6, wewe pia unahusika na mambo haya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa usikilize bwana.
Ndio.
Au sio bwana? Hii herufi F ni ya sita katika mpangilio wa zile herufi.
Ndio. Ndio.
Na hii imetoka katika sayari moja inaitwa Utaridi au Thebaki au Mercury.
Itaridi. Ndio.
Hii sayari ya Mercury ndio sayari ndogo kuliko sayari nyingine zote.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ndio sayari ambayo ipo karibu na jua. Sijui tuko sawa bwana?
Tupo sawa.
Mercury ndio sayari ambayo ipo karibu na jua kuliko sayari zote.
Ndio. Ndio.
Japokuwa ni ndogo, lakini yenyewe ipo karibu na jua.
Ndio. Na jua.
Basi ujue wewe mtu mwenye herufi F, basi ujue hii ndio sayari yako.
Ndio.
Siku yako ya bahati Jumatano.
Ndio.
Kwa hiyo fanya vitu Jumatano Jumatano, utafanikiwa katika maisha yako.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio, ndio.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Upande wako wa bahati ni upande wa kusini.
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Ukiomba kitu au ukihisi kitu au kama kuna kitu unataka kukifikiria, fikiria ili upate majibu yake. Fikiria, angalia upande wa kusini.
Ndio.
Majibu yake utapata haraka sana.
Ndio, ndio.
Na ukiyatekeleza, ukifanya, mambo yatakuwa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo sehemu yako ya kuangalia bwana wewe ni kusini.
Kusini.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Rangi zako ni rangi za kahawia.
Ndio.
Rangi za kahawia. Rangi za kahawia unazifahamu?
Rangi za kahawia ni kile Kijani kikavu.
Ni rangi za kijani kikavu. Rangi za kijani Kikavu.
kikavu.
Au hata kama sio rangi za kijani kikavu, upate madoadoa.
Madoadoa.
Au miraba miraba.
Miraba miraba au madoadoa.
Miraba miraba au rangi mchanganyiko. Ukipata rangi mchanganyiko wewe safi kwako, madoadoa.
Ndio.
Miraba miraba.
Ndio.
Safi kabisa kwako, ni mafanikio. Umeelewa vizuri bana? Lakini wewe pia hata ukitumia njano pia ni nzuri kwako.
Ndio.
Kwa hiyo hizo bana ndo rangi zako mtu mwenye herufi F.
F.
Tarehe yako ya bahati ni tarehe 6.
Ndio.
Au fanya vitu mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Kama utulionao.
Ndio.
Fanya vitu.
Ndio.
Vitakwenda vizuri kabisa. Na watu wengi wana herufi F mwezi huu wa 6 huu.
Ndio.
Wengi wamefanya vitu ambavyo vimekwenda sawa.
Ndio, ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwezi wako ni mwezi wa 6.
Ndio.
Na tarehe yako nzuri wewe anza mwezi wa tarehe 6. Itakuwa safi kila kitu. Asili yako bwana wewe ni udongo.
Ni udongo.
Na hawa watu wenye herufi F wenyewe, nikupe siri.
Ndio.
Hawa ni watu wa taratibu.
Ndio, ndio.
Watu wenye herufi F wenyewe wala hawana mambo mengi wao.
Ndio, ndio.
Wao ni watu wa taratibu, na tena unaweza ukamwona kama sio muongeaji lakini ni muongeaji mzuri.
Ni muongeaji mzuri.
Mtu mwenye herufi F akiongea anachangia pointi.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio, ndio.
Mara nyingi ukiona kimya na amenyamaza, lakini akichangia jambo tunachangia jambo la maana kabisa.
Jambo la maana kabisa.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Huyu ni mtu ambaye anafikiria kwa muda mrefu.
Anafikiria kwa muda mrefu.
Na watu wenye herufi F nafikiri hicho ndio kinachowakosesha pia.
Ndio.
Wengi wao wana asili fulani, wakitaka kufanya vitu wanavifikiria sana.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na wengi wao huwa wanaishia njiani, wanavigailisha.
Wanavigailisha.
Yaani wanafikiria sana, alafu wanafika njiani mpaka wanasema basi bwana nitafanya kitu kingine.
Ndio. Ndio.
Basi ndio anakuwa anapoteza hivyo. Umeelewa vizuri?
Anapoteza. Ndio.
Lakini nakwambia sasa, wewe mtu mwenye herufi F asili yako ni kufikiria sana.
Ni kufikiria sana.
Wanasema wasiwasi ndio akili.
Ndio akili.
Basi ndio huyu mtu mwenye herufi F.
Ndio.
Yeye huwa akifanya kitu anatulia sana kwa muda mrefu. Lakini mara nyingi huwa wanagailisha gailisha.
Wanagailisha gailisha.
Umeona? Yaani wanafikiria, wanagailisha, wanabadilisha tena kitu kingine.
Ndio.
Hiyo ni shida kwako. Wewe ukifikiria kitu, kifikiria, ukipata jibu fanya.
Fanya.
Utafanikiwa kabisa katika maisha yako, utaona maajabu.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Utafanikiwa kabisa katika maisha yako, utaona maajabu mtu mwenye herufi F. Haya ninayokuambia mimi.
Ndio.
Nyie ni watu wa kufikiria fikiria mara nyingi, lakini mnakuwa wazito kwenye kutekeleza.
Ndio.
Yaani mtu mwenye herufi F ni mzito kutekeleza jambo, lakini ni mfikiriaji mzuri, na ndio watu ambao wanaita wana machale.
Ndio. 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 Wana machale.
Ndio hawa sasa.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Hawa wao hata ukisema kitu wanakuangalia kwanza na kufikiria, umeona? Alafu ndo wanakuja kukujaji baadaye. Umeelewa vizuri? Na hata mambo yao wanafikiria sana, alafu baadaye wanasema basi nitafanya swala lingine.
Ndio, ndio.
Sasa usiache. Asili yako kweli ni kufikiria, na ugonjwa wako ni kusahau sahau.
Ndio. Ni kusahau sahau.
Mtu mwenye herufi F ana ugonjwa wa kusahau sahau.
Kwa kusahau sahau.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Na hasa ukiwakuta wanawake, yani wamama, mara nyingi sana ni watu wa kusahau sahau.
Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia sifa nzuri ya mtu mwenye herufi F, yeye bana anajua kubembeleza sana.
Anajua sana kubembeleza. Ndio.
Ni mtu mzuri mwenye kuweza kutia moyo watu wengine.
Ndio.
Yaani kukuongelea vizuri mtu mwenye herufi F au kukupamba anaweza sana.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio.
Anaweza, na hasa ukiwakuta wanaume, wao ni wazuri sana katika kubembeleza, katika kukuliwaza, kukutia mnia au kukutia moyo, wana uwezo mzuri.
Ndio. Wana uwezo mzuri.
Na ukiwakuta wamama wanapenda sana kubembelezwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima ujue bana, ukimkuta kama mkeo au sio bana, ana herufi F, basi ujue huyu kumbe ili niishi naye vizuri anataka nimbembeleze.
Ndio.
Basi ujue hivyo.
Mbembeleze. Ndio.
Na vile vile kama ni mwanamke ukimkuta mume wako bana ana herufi F, basi ujue huyu ni mbembelezaji. Umeona?
Ndio.
Haongeongei mara kwa mara, ni mpole, haongeongei, lakini akiongea ni point. Shika maneno yake, mtafanikiwa sana katika maisha yenu.
Ni pointi.
Umeelewa vizuri bana?
Ndio, ndio. Ndio.
Huyo ndio mtu mwenye nini bana? Mwenye herufi F.
Ndio.
Kazi yake ni udaktari.
Kazi yake ni udaktari.
Kwa sababu yeye ni fundi wa kubembeleza.
Ndio.
Ni fundi wa kubembeleza wengine. Kwa hiyo ndio maana kaumbiwa yeye.
Ndio.
Madaktari wengi wanajua kubembeleza. Kwa hiyo yeye ndio maana kawekwa hapo kwenye udaktari.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukifanya kazi ya udaktari au kazi za uganga, au kazi zinazohusu tiba tiba, dawa dawa, fungua hata duka la dawa, mambo yatakwenda vizuri kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio, ndio.
Na wengi wao unakuta hata sio daktari lakini muuguzi.
Ni muuguzi.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio.
Kwa hiyo mtu mwenye herufi F mwenyewe yuko hivyo, ndio kazi yake aliyopewa yeye.
Ndio, ndio.
Yeye ni kuuguza watu wengine au kubembeleza wengine. Na unaweza kuona wengine hata washauri katika mambo hata ya kimahusiano, mambo ya kikazi ni washauri mara nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo ndio mtu mwenye herufi F mwenyewe alivyoumbwa hivyo.
Ndio.
Yeye mwenyewe ni ngumu kutekeleza jambo kwa sababu anakuwa na mashaka mashaka, wasiwasi kwake ni kawaida.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi namwambia, na hiyo ndio shida yake, aondoe wasiwasi. Akiwaza jambo alifanya litakuwa.
Ndio.
Umeelewa vizuri bwana? Na kwa sababu yeye asili yake ni Yutaridi, na Yutaridi ndio sayari ndogo kuliko sayari nyingine, aanze vitu kidogo kidogo.
Ndio, ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri bwana?
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama wewe unataka kufanya biashara bwana, herufi yako ni herufi F au umezaliwa tarehe 6, wewe anza kidogo kidogo, usije kwa haraka.
Ndio.
Haitaki haraka. Hii ni herufi ambayo haitaki nini?
Haraka.
Haitaki haraka. Kwa hiyo unafanya kwa udogo udogo, kidogo kidogo. Kama mtaji wako ni mkubwa, ingiza kidogo kwanza.
Ndio.
Na huyu pia anafanya vitu vingi vingi, anaweza kufanya kitu fulani, anaweza kufanya kitu kingine, anaweza kufanya kitu.
Ndio.
Yaani ni mchanganyiko. Yeye anaweza kufanya hichi, anaweza kufanya hichi, anaweza kufanya hichi.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama unataka kufanya biashara wewe weka mtaji kidogo, anza kidogo, utaona utakuwa na mambo yataendelea vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo huyo ndio mtu mwenye herufi F. Kama nilivyosema siku yake ni Jumatano. Herufi yake ni herufi ya 6, au sio bana?
Ndio.
Rangi yake ni rangi za kahawia na rangi za miraba miraba au rangi za madoadoa.
Ndio.
Watu wenye wasiwasi.
Ni watu wenye wasiwasi.
Ni watu wenye wasiwasi sana na wanafikiria vitu mara mbili mara mbili.
Ndio.
Hata kama ukimkuta mwanamke anataka kuingia kwenye mahusiano, lazima kwanza afikirie kwanza ni wazito, lakini akifanya maamuzi amefanya maamuzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na akifanya maamuzi anafanikiwa. Kwa hiyo nakwambia ni mkifikiria vitu pia muende kwenye maamuzi, msiviachie njiani, maana mna tabia ya kuachia njiani.
Ndio. Msiviachie njiani.
Kwa hiyo msiachie njiani, chukua hatua, mambo yatakuwa mazuri.
Ndio.
Kama kuna swali napokea.
Swali langu kwamba mtabiri mkuu, mtu mwenye herufi F aoe au aolewe na mtu wa aina gani?
Herufi F mara nyingi anaoa herufi X.
X. Ndio.
Herufi F mara nyingi anaoa herufi X, au hata ukimpata mtu mwenye herufi L pia safi.
X. L. Pia iko vizuri.
Unaweza herufi F anaishi na herufi X. Kama unavyoona herufi zimepangwa, au sio bana?
Ndio.
Umeona hiyo F ni ya 6 na X ni 24.
Ndio.
Kwa hiyo ukijumlisha ile 2 na 4 unapata nayo nini? 6, au sio bana?
6. Ndio.
Kwa hiyo huyo ndo mwenzako wewe.
Ndio, ndio.
Mtu mwenye herufi F anaishi na herufi X, au hata ukimpata mtu mwenye herufi L au herufi O, O yenyewe ni ya 15, 1 na 5 6.
Ndio.
Umeona amefanana na wewe huku. Kwa hiyo ni safi hapo, mkiishi huyo sawa na mambo yenu yanakwenda vizuri kabisa. Na kila kitu kinakwenda safi na mambo utaona yanabadilika kabisa, kila jambo linakunyookeeni. Kwa hiyo hizi herufi sio kama zimewekwa tu. Kama unavyoona F yenyewe ni 6.
Ndio.
O ni ya 15.
Ndio.
1 na 5 6. Kwa ndo wanakaa hao, umeona?
Ndio.
Ukienda X nayo 24. 2 na 4 nayo 6. Kwa hiyo nyinyi ndio mnaishi pamoja na mambo yenu mfanye pamoja na yatakuwa safi kabisa.
Ndio.
Ukikosa hivyo unaweza kumtafuta hata mtu mwenye herufi L, ukawa naye na mambo yakaenda vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo iko hivyo. Huyo ndio mtu mwenye herufi F.
Na mtabiri, herufi F ni ya mtu mwenye herufi F huwa hana nyota gani yani? Na nyota yake iko vipi yani?
Nyota yake ni mashuke.
Mashuke.
Nyota yake ni mashuke au vigo inaitwa.
Ndio.
Hii ni nyota ya 6 katika mlolongo wa nyota 12.
12.
Ni nyota ya katikati kabisa, ni nyota ya 6.
Ndio.
Kwa hiyo mtu mwenye herufi F basi ujue nyota yako ndio hiyo mashuke.
Ndio.
Na mashuke anataka hivyo nilivyokuambia.
Ndio, ndio.
Fanya vitu vidogo vidogo utafanikiwa katika maisha yako. Fanya kidogo kidogo. Ukiwa una mtaji mkubwa ukiweka wote utafeli.
Ndio.
Sawa bana?
Ndio, ndio.
Na wewe fanya vitu vingi vingi, mambo yatakwenda vizuri.
Ndio, ndio.
Tuko sawa hapo?
Tuko sawa.
Kama kuna swali?
Hapa mtabiri mkuu, mimi nimekuelewa vizuri.
Ndio.
Kama maswali ni mengi, lakini kutokana na muda pia labda mwenye maswali yake anaweza akakupigia simu akakuuliza au akakomenti hapo chini.
Asante sana.
Ndio, ndio mtabiri mkuu.
Asante. Basi leo tulizungumza herufi F.
Ndio.
Basi niliyosema ni hayo.
Ndio, ndio.
Na wakifuata hayo watafanikiwa.
Ndio.
Kazi zao kama nilivyokuwa mara nyingi hao ni wadaktari.
Ni madaktari.
Yaani watu waliozaliwa tarehe 6 na watu wenye herufi F.
Ndio. Ndio.
Wao tabia yao ndio hiyo, ni udaktari.
Ndio, ndio.
Au uguzi.
Ndio.
Washauri wa vitu hasa mahaba.
Ndio.
Utaona safi kabisa, mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Ndio.
Unaona vizuri. Lakini kama ninavyosema bana, hawa sio waongeaji sana, lakini wao wanaongea pointi.
Ndio.
Na wengi pia wanawatumia kisiasa.
Ndio, ndio.
Wengi pia wanawatumia katika mambo ya kisiasa siasa, pia utawakuta huko wanafanya vizuri kabisa.
Kisiasa.
Kwa sababu wakiongea wao neno lao moja tu ni pointi.
Ndio. Ndio.
Unaona vizuri bwana?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo iko hivyo, lakini mashaka yao kama ninavyokuambia ni wasiwasi kwao ni mwingi. Kwa hiyo nakushauri hiyo tatizo liondoe katika fikra zako.
Ndio. Ndio.
Ondoa kidogo wasiwasi, nyewe ni asili yenu.
Ndio.
Na wasiwasi wanasema ndio akili. Na hata watu wa herufi F wana akili sana.
Ndio akili. Wana akili sana.
Wana uwezo kufikiria kwamba hichi nisifanye.
Ndio.
Lakini mara nyingi huwa hawa watu wanajikwamisha.
Ndio.
Kwa hiyo mkifikiria jambo, mkiona ni zuri, wana tabia kugailisha.
Ndio. Ndio.
Sasa msigailishe, lifanyeni, mambo yatakwenda vizuri.
Lifanyeni. Ndio.
Asanteni sana, karibuni tena siku nyingine.
Shukrani.
Asanteni sana.